Nafikiri mmesikia katika maongezi yangu na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitu cha kwanza ilikuwa ni shukrani. Kwa kweli tuna mwamko mkubwa sana. Tunakuwa na abiria 2400 kwa mwezi. Hiki ni kiasi kizuri sana kwetu. Kwa hiyo kwa sisi tunaona kwamba hivi ni kati ya 70% kwenda juu ya ujazo wa ndege. Kwa kipindi cha Christmas mpaka mwaka mpya tulikuwa tunaleta ndege mbili ili kujaribu kwa kweli kuabsorb hiyo demand. Lakini meneja pia ameelezea kwamba ndege zake zimejaa mpaka tarehe 12 zimejaa zote kwa ajili ya kuja Bukoba na kutoka Bukoba. Kwa hiyo unaweza kuona mwenyewe kwamba ni kituo kwa kweli ambacho tunafanyia biashara vizuri. Ndege inaporuka tunasema ile maximum take off weight, ule uzito wa ndege kuruka, vinakuwa kama vitu vinne: uzito wa ndege yenyewe, abiria, mafuta na mzigo. Uzito wa ndege huwezi ukaubadili, yani ndege yenyewe ikiwa haina chochote huwezi ukaubadili. Mafuta inategemea unakwenda wapi, kwa hiyo unaweza ukaplani niruke pafupi au niruke parefu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho unaweza ukabadili ni ujazo wa abiria au mizigo. Sasa mara nyingi inatokea kwamba mnafika, mna abiria wamejaa ndege, ukiweka mizigo ndege haitaondoka. Kwa hiyo ndio mara nyingi unaona linatokea hilo, na hiyo kama nilivyomueleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ni challenge inayotokana na uwanja. Uwanja ni mfupi na conditions zake pia za urukaji huko tricky kidogo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba swala la usalama wa abiria, mizigo yao na kifaa chenyewe unazingatiwa. Kwa hiyo ni kweli mara nyingi kunatokea hizo changamoto kwamba tuamue kitu pekee unachoweza kupunguza mzigo au abiria. Lakini abiria tunaweza tukamwomba, bwana, hebu vumilia tukupeleke Mwanza au Dar es Salaam, lakini mzigo wako utafuata baadaye. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa alivyozungumza, linafanyiwa kazi. Tunajaribu kuhakikisha kwamba uwanja wetu unakuwa na uwezo kwa kweli wa kubeba ndege kubwa au kubeba full capacity ya mzigo. Kama ukiwa mrefu basi unaweza ukawa na uwezo wa kubeba mzigo zaidi. Mtazamo ambao ni watu wanauelezea si kweli. Si kweli kabisa. Mfano mzuri ni Bukoba, mfano mzuri ni Mwanza, Mbeya, Iringa, Tabora. Tathmini yetu ni watu wa kawaida ndio wanapanda ndege. Hiyo notion ya zamani, na ndio maana ndege zinajaa. Hiyo notion ya zamani ya kwamba ndege ni kwa ajili ya watu maalum wala haipo. Je, ndege itakwenda iwe nauli sawa na ya basi? Hilo ni jambo la kujiuliza pia. Kwa hiyo ni ndege ni usafiri kwa kweli ambao una gharama. Hizo gharama lazima zirudi. Na ili tuwe na shirika la ndege lazima tulielezee kwa ukweli. Hizi siasa za kudanganya haziko kwenye biashara hii. Zinaweza zikafanywa sehemu nyingine, sio kwenye biashara. Kwenye biashara tumeamua tunataka kunyanyua hili shirika. Kwa hiyo lazima liendeshwe kwa misingi ya kibiashara. Sasa kama kutakuwa na mtu anasema kwa nini nauli isiwe kama ya nani ya basi? Tutamwambia sawa, hebu tuletee, gharama zetu ni hizi, wewe tupe hii pesa, sisi watu tuwabebe kama basi. No. Lakini cha kwanza ambacho hatutabadili ni kwamba biashara lazima itaendeshwa kwa misingi ya biashara. Full stop. Na kuhusu la mheshimiwa ni kweli, naye anatuuliza sisi, jamani, ni sisi ndio tunampelekea, tunahitaji ndege hizi. Mheshimiwa anatuwezesha, sisi tunaendelea. Na tuna masharti na sisi namna ya kuzifanyia kazi hizo ndege. Kwa hiyo kwa kweli tusiingize siasa sana na kudanganya watu. Usafiri wa ndege ni gharama na lazima tuhakikishe hizo gharama zinarudi. Lakini ukiziweka zile gharama na muda unaotumia, unajikuta kwamba zile gharama zinaweza kuwa chini. Mimi nimezungumza na wafanyabiashara na watu wa kawaida wengi ambao zamani hawakufikiria, anakuambia hivi, nitumie siku mbili kutoka Kagera kwenda Dar es Salaam. Akikufanyia mchanganuo kwa kweli unajikuta kwamba hizo gharama zetu ziko chini.